Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Rayvanny mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha, kwa sababu mimi na yeye tulibishana kuhusiana, yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Umeelewa vizuri? Tulibishana mimi na Rayvanny, akaweka hoja na mimi nikaweka hoja, tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi, nikamwambia basi unatoka Hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Hoja yake ilikuwa inasemaje? Kama hoja gani mfano?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa ambapo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond, watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa, lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya haya. Kwa hiyo natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende. Akaniambia kama Rayvanny ni mtoto wangu na mimi hamna msanii nilikuwa nampenda kama Rayvanny. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Mwacha malizia kwanza hapo leo.
Asa Lukamba ni mpiga picha, kameramani wewe naye.
Ngoja malizia hapo kwa malizia hapo. Malizia hapo kwa nini?
Mchanganyikiwa kwa kameramani nawe.
Hebu endelea hapo.
Mtu ni mpiga picha yule.
Bale.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa Rayvanny na hataki maneno na mtoto wake. Amempa baraka zote na alimwambia mwanzoni, Diamond alimwambia maneno Rayvanny, alilia Rayvanny. Machozi mimi mbele yangu. Machozi alilia Ray. Umeona bana? Akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha. Mimi kwangu hiyo mimi ni ufahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Nyumba ambazo ulikuwa unaziangalia unazipita hujui utajengaje. Umeelewa vizuri? So this time unataka kutoka, it's okay, it's very nice. Umekuwa mkubwa, unataka kutanuka zaidi. Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny alikuwa analalamika ni delay.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.